Siku 10 za maombi 2025. Bali wewe usalipo. Siku ya tisa. Utusamehe deni zetu kama nasi tuwasameheavyo wadeni wetu. Fungu elekezi Mathayo 6 aya 14. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Pendwa, unawezaje kuhisi msamaha? Je, ni hisia ya joto mwilini mwako au kitu cha baridi mikononi mwako au mtekenyo nyuma ya shingo yako? Je, unaweza kuunusa? Biblia iko wazi, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Yohana wa kwanza sura ya kwanza aya ya 9. Haisemi kuwa anasamehe dhambi ndogo tu au idadi fulani ya dhambi. Inasema wazi kwamba tukiziungama dhambi zetu hutusamehe zote. Sharti ni kwamba lazima utubu. Ahadi, Mungu anasamehe. Fanya sehemu yako na Mungu atafanya ya kwake. Pendwa, unapoungama mara moja unasamehewa. Yesu tayari alishalipa bei ya dhambi yako pale msalabani. Yeye ni mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana sura ya kwanza aya 29. Damu yake inatosha, na katika damu yake mna ukombozi kwa ajili ya dhambi zenu zote. Hiyo ni Waefeso sura ya kwanza aya ya 7. Pendwa msikilizaji, kupitia jambo hili rahisi kumwamini Mungu, Roho Mtakatifu amezalisha maisha mapya mioyoni mwako. Katika kitabu cha Step to Christ cha Mama White anasema wewe ni kama mtoto aliyezaliwa kwenye familia ya Mungu na anakupenda kama vile ampendavyo mwanawe. Msamaha, haki, wokovu, vyote vinapokelewa kama zawadi kwa imani. Katika andiko lingine tena la Nabii Mama White, Step to Christ, ukurasa wa 51, anasema wewe ni mwenye dhambi, hauwezi kulipia fidia kwa ajili ya dhambi zako zilizopita. Hawezi kuubadili moyo wako na kujifanya kuwa mtakatifu, lakini Mungu anaahidi kufanya haya yote kwa ajili yako kupitia kwa Yesu. Wewe iamini tu ile ahadi. Ukiamini ahadi, Mungu anaweka ukweli. Usingoje kuhisi kwamba umekamilishwa, bali sema ninaamini hivi ndivyo ilivyo, si kwa sababu ninauhisi, bali kwa sababu Mungu ameahidi. Msikilizaji wangu, unapokaza macho yako kwenye msalaba wa Yesu, unapata taswira ya udhihirisho huo mkubwa wa upendo. Yesu muumbaji, yule anayetamka na vinakuwa, yule ambaye malaika hujifunika mbele yake, Mungu wa ulimwengu aliyeshuka na kuchukua umbo la mwanadamu. Yeye aliye mtakatifu alizichukua dhambi zako na kufa kwa ajili yako wewe binafsi. Mungu alikufa kwa ajili yako. Pendwa, wito wangu wa asubuhi ya leo inatoka katika kitabu cha Christ Objective Lessons cha Ellen G. White ukurasa wa 251. Kinasema, kaza macho yako kwenye msalaba wake, kisha utagundua kwamba wale wanaopitia uzoefu wa neema pia huishiriki neema na wengine kwa ukarimu. Wale wanaopata msamaha wanasamehe. Msingi wa msamaha wote unapatikana katika upendo wa Mungu tusiostahili, lakini kwa mtazamo wetu kwa wengine tunaonesha kama vile tumeufanya upendo huo kuwa wetu. Pendwa, sasa ninaomba tuweze kuomba. Baba Mtakatifu, tunakiri kwamba wakati fulani hatutaki kusamehe. Tuweke huru kutoka katika uchungu na chuki. Badili mioyo yetu na uiruhusu neema yako itiririke kupitia kwetu hadi kwa wengine. Na tunashukuru kwa zawadi tusizostahili za toba na ukombozi. Wakati mwingine tunahangaika kukubali msamaha wako na kujaribu kupata kibali chako.
Tunaomba tufundishe kupokea msamaha wako kwa furaha na kueneza neema hiyo kwa wengine. Kwa jina la Yesu.
Na nyumbani mwa